Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. This is the Ivano TV. Guys, nataka muwatch hii video yenye mnaona hapa before we continue. Yeah, so guys, mmeweza kuona hiyo video. Na let me tell you something, Maina. Niliwaambia Wakenya wenye wako Gulf wanakapitia. Like these people, they are going through a lot. Alafu nyinyi Wakenya mwenye mko Kenya mnakuja hapa mnaanza kukula pesa yao. Hmm? Sijui kama mmeona hiyo video vizuri. Ha? Hiyo ni video ya Muganda na mubaba wa hiyo nyumba. Na ujue sometimes inakuanga ni kurisk. Hmm? Sometimes inakuanga ni kurisk. Ukiona mtu amefikia hapo inamaanishanga amepigia agent. Agent amekataa kushika simu ama maybe agent anaona kama ni mchezo, na ndio maana at the end of the day, Ndio maana at the end of the day unasikianga sasa afadhali kuchukua video msichana atumie agent, na yeye agent akitumiwa badala ya respond anategea tu. So ndio maana unasikianga video iko kwa mitandao imeonekana mpaka na boss, na ndio maana unasikianga sasa ikishaonekana na madam inakuanga kifo, unauliwa na unarushwa ama unapelekwa shemeshi mochari. Hapa ni Saudi Arabia. So ladies and gentlemen, allow me to pass this message to all agents. Agent, ukiona msichana akikupigia simu akikwambia mimi sitaki hiyo nyumba, tafadhali tafadhali mtoe tu kwa hiyo nyumba. Wakenya wote wenye wanatokanga Kenya wakienda Gulf countries wanakuanga ready kufanya kazi yeyote hata kama ni ya nini, lakini wanatakanga sana heshima. Unajua sasa wale Waarabu wanaonanga wanawake wa black like Africans wanaona ni kama sijui nini. Hakuna watu wanakuanga watamu kama Waafrika. Wacha nikwambie guys, Uarabuni au Waarabu wote wanakuanga na toothpick, na hao Waarabu wote Wapendi nyuma, wanapendanga simu tu kwa sababu ni tutoothpick tudogo, yani tunakuanga, yani kakitu kanakuanga kadogo ka toothpick, hata sijui kama tunasimamanga. Sasa wanatakanga simu tu kwa sababu simu tu inakuanga tight. Unajua nyinyi hamwezi elewa na hii maneno, lakini siwezi watafsiria sana. Lakini nilikuwa nawaomba. Agent, ukiona msichana akikwambia hataki hiyo nyumba, tafadhali mshughulikie. Na ndio maana at the end of the day unaona msichana akikwambia hataki hiyo nyumba na wewe unaendelea na kumuignore, at the end of the day anaona afadhali auliwe. Juu saa zingine Mwarabu atatumia Mkenya vibaya, mtumie vibaya, mtumie vibaya, na hiyo story ikuje kujulikana. Hata saa zingine wanatumiwa na vijana. Kijana wa Waititu anakutumia. Hata saa zingine ni nawawekeanga video zote hapa, hata Mwarabu akikwambia wala shwaya shwaya, wala jibi shwaya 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 shwaya, one minute, one minute, one minute, one minute abinti, wallahi one minute, baadaye anajibi endi fulus kitiri. Ukisikia fulus kitiri unafikiria ni ngapi? 200. 200 ndio elfu, ndio fulus kitiri. So, na pia hii message nataka kupea wazazi. Wazazi wenye mnakaa Kenya ati mnasema ati huyo ndio tegemeo langu, shame on you. Nyinyi wazazi wenye mko Kenya pia mjitume. Assume mtoto wako ako hapo tu nyumbani, hajaenda bado Gulf. Ako hapo nyumbani na wewe. Assume hivyo, assume hayuko kazini. At least mtoto akienda pale Gulf aweke pesa, asave, ainvest, at least arudi Kenya akuwe na maisha mazuri. Lakini si ati uko hapa Kenya, mtoto wangu alienda majuu, alienda Saudi, alienda Dubai, ako Kuwait, ako Jordan, sijui ako we. Ati mimi nashukanga ile latest nini, latest mshuko, mtoto wangu ananitumianga pesa, mimi nanunuanga ile latest nguo yenye inakuja, mimi nimeingia chama zote, mtoto wangu ako majuu. Na wewe saa hizo mtoto wako anafanyishwa kazi times 3. Mtoto wako anatemewa mate na watoto wa Waarabu. Mtoto wako ananyimwa chakula. Mtoto wako anafanyishwa kazi kama punda. Mtoto wako hata ni mgonjwa, amepewa bed rest, lakini anafanya kazi. Wazazi, shame on you. Almost 90% ya wazazi, mtu akishapanda ndege amunanga huruma. Amwezi hata pea mtoto break. Wacha mtu akose kupiga simu, amalize wiki kama hajakupigia simu. Sijui mtoto wako amefukuzwa, sijui amemeza sindano, sijui babako amemeza shoka, sijui bla bla. Eish. Wacha hata amalize mwezi ama miezi 2. Utasikia, oh, utumangi pesa, uliachia nani mtoto, sijui nani, hata tunalala njaa, nitakulaani, sijui what guy. Na maybe hata huyo mtoto ni mgonjwa na akosi, ama maybe alirudishwa kwa ofisi, ama maybe amekufa, na wewe ni masimu, masimu, masimu. Hey, wazazi wengine they are very narcissistic parents, toxic parents. They don't even care about you, man. Na ndio maana mimi nasemanga haki, please. Mtu akipanda ndege, mpe break. Mpe break na usifananishe mtoto wako na mwingine. Ati utasikia mamako akisema, oh, unajua mtoto wangu pia ako Saudi na pia wajirani ako Saudi, lakini hawa majirani wamejenga, sijui wamefanya nini. Na hujui hata kama mtu ni kemboi ama maybe kuna mtu anampea support. Don't compare your daughter with someone's daughter. Ati wote mbona wanafanya kazi Saudi na wangu sijui anapelekanga pesa wapi, anatumia bwanake, sijui nini bla. Eish, wazazi wengine fear them. Na ndio maana nawaambianga watu mkienda Gulf, danganya wazazi wako 3 good months amulipangwi. Inakuanga ni kama internship.
Yaani waambie amulipangwi completely, mwezi wa nne ndio mnaanzanga kulipwa. Na hiyo mwezi wa nne kama umelipwa 40,000, mtumie 10,000. Akikosa kuridhika na hiyo, achana na yeye, asonge mbele. 10,000 inatosha. 10,000 ulipie mtoto shule, alafu hiyo 20,000 uweke. Unajua mali mnakosea nyinyi wa Kenya pia, you don't even love yourself, you don't know how to save, you don't know how to invest. Pesa zote unatumia mzazi wako, anaenda anakula, unamaliza 2 years, unaenda unapata zero savings. Sasa tutawasaidia aje? Na mnaanza kusema, oh, pesa ya Gulf haisaidii. Pesa ya Gulf mimi imenisaidia sana na mamangu. Kama si kwenda Gulf, mamangu sijui leo hii angekuwa wapi, hata sijui angekuwa analala wapi. Sijui kama angekuwa na shamba za kulima. So manzi, yani what I can say ni tukue werevu hapa upstairs. Ucheze tu, cheza tu chini. So guys, mimi sina mengi. Tell me what you think about this video. Bye bye. The comment section is open for you.